Mwambie mume wako achane na mke wangu. Narudia tena. Mwambie mume wako Mirambo achane na mke wangu. Kitu nitakacho kuja kumfanyia, Mwenyezi Mungu ndio shahidi.
Habari.
Mume wangu alikuja Bairam hapa akiwa mwenye hasira sana. Alichoniomba nikwambie, anaomba uachane na mke wake.
Yes, mke wangu. Nidhamu imepungua eh? Nakuuliza, nidhamu imepungua? Yaani hujitambue ni nani hapa? Wewe ni mke wa mtu. Hivi inawezekana vipi kwamba mwanaume anatoka huko alikotoka na kuja nyumbani kwangu mimi na kuanza kuongea na wewe? Haitoshi, mnamaliza stori zenu zote, mnaamua kuniongelea mimi. Hivi kweli una akili kweli wewe? Mimi ni mjinga kiasi gani naanza kutembea na mke wa Bailam? Mimi ni mjinga kiasi gani nitembea na mke wa Bailam? Yaani anakuja nyumbani kwangu anifanya yeye ndio mwanaume, aje kuongea vitu shit hapa na wewe unamsupport, si ndio? Sasa naenda kwa mpumbavu mwenzio. Nikimkuta atanijua mimi nani.
Za sasa bwana Mirambo.
Mbaya. Nisikilize hizi salamu na uzifikishe. Mwambie mmeo masuala ya kuja nyumbani kwangu aifanye muongeaji sana, ni kidume anayejiweza, anakuja anaongea na mke wangu, swala hilo akome. Tena kaongea maneno mengi mpaka amani imeharibika pale nyumbani, hatuelewani mimi na mke wangu. Hivi mimi nimekutongoza wewe? Nisha kutembea na wewe? Sasa mbona naongea vitu havipo? Nisikilize, mimi sio mjinga kiasi hicho ulichokichukulia mimi. Nitamkamata, nitamfanya kitu kibaya. Naomba umfikishie hizi salamu, akome kuja nyumbani kwangu kuharibu amani. Mimi nishaikuja hata siku moja nyumbani kwake kuongea maneno kama hayo? Nishaikuongea lolote na wewe? Kwa hiyo mwambie mimi maswala hayo sipendi. Taonana wabaya.
Mume wangu amekuja Mr. Mirambo hapa, amelalamika kwamba wewe umekwenda kwa mke wake ukasema kwamba yeye anatembea na mimi. Sijui hata hizo habari mume wangu umezitoa wapi. Lakini mwanaume mwenzio hajapenda kabisa. Kasema hiyo tabia hataki tena kuisikia kwa sababu umemsababishia familia yake imekuwa na migogoro ambayo haieleweki kwa sababu yako. Sijui hata kama unanielewa mume wangu. Lakini ni kwa nini mume wangu hujaja nyumbani kuongea na mimi? Hata kama kuna ukweli, kuna uongo, ungeweza kujua kupitia macho yangu. Umekwenda kunizalilisha. Unahisi yule mwanamke ananitazama vipi tena? Huoni kama unanitengenezea kitu kibaya katika jamii? Najitahidi kujiheshimu mume wangu, lakini unashindwa kwani kuniheshimisha? Unanikwaza bana. Unanionea sana mume wangu. Mambo yanazungumzika, mambo unaweza kukaa tukazungumza, lakini mume wangu unazidi kunizalilisha.
Na wewe acha kutembea na Mirambo. Nitakuua. Besa, nitakuua. Besa.
Asante mume wangu. Unajua nina haraka sana, watu wa vikoba kule wamenisubiria na mimi ndo mwenyekiti. Bye mume wangu.
Bye.
Sami mume wangu.
Haki ya Mungu, leo nakuua. Besa, leo nakuua. Naomba uniambie vitu vitatu tu. Nakuuliza maswali yangu matatu tu. Naomba unijibu Besa. Leo la sivyo nakuua Besa. I swear to God nakuua. Kelele! Kelele wewe. Unakosa nini kutoka kwangu mimi? Kwa nini mnichiti? Na kwa nini unajua kabisa unipendi ukakubali kuolewa na mimi? Unakosa nini kutoka kwangu mimi? Wewe, wewe. Wewe, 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 wewe. Nitakuua, wewe nitakuua. Yaani mimi naumia tena yaani. Besa wai, Besa wai. Sometimes unakuja unaniambia, oh, baila mume wangu mimi nakupenda wewe, hakuna mwanaume zaidi yako. Mimi nakaa na.
Hapana mume wangu, nakupenda.
Besa, mimi nimekufanyia nini? Besa, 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 mimi nimekufanyia nini? Besa, unakosa nini mke wangu kwangu mimi? Unakosa nini? Ya nini? Nini unakosa Besa? Wewe umewahi kulala na njaa wewe. Besa, umewahi kulala na njaa wewe. Hayo mawigi hayo. Sinatafuta mimi pesa mimi hapa mimi. Nahangaika huko huko natukana na mabosi. Mimi hapa nahangaika huko.
Mungu samehe.
Umeniumiza sana. Yes. Yes. Mbwa. We kenge wewe. Wewe. Wewe lijali. Wewe ndio bingwa kutembea na wake za watu. Naomba nitaje namba za mke wako. Nitaje namba za mke wako.
0 6 12 33 64.
Yes, hello.
Samahani, naongea na nani?
Unaongea na Bhailam.
Bhailam, kuna nini?
Hapa napoongea mbele ya macho yangu kuna mke wangu na mume wako.
Unasema?
Nimewafumania guest
Mungu wangu. Gesti gani?
kwetu pazuri.
Sawa. Nakuja sasa hivi.
Chumba namba 6, chumba namba 6.
Asante.
Mume wangu. Kumbe ni